Audhu billahi samiun alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma fajazaa Allahu khairul jazaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa barik wasallim, alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Shukurani tazirudisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake yametimia yaliyo mema, kwamba Mwenyezi Mungu kutujalia tukawa mimi na wewe katika hali ya kuwa tuko na uhai na afya na siha mpaka kuyafanya haya, kwamba Mwenyezi Mungu ameturidhia katika kheri zake na atuafikie kheri, iwe ni kheri za kupata malipo fi dunia wal akhira. Kesho tukaone mazuri ya hasanati kama hizi, na inshallah iwe iniongoze maneno haya na yaongoze ummati Muhammad. Kwa hakika hatuna budi kukumbushana juu ya mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mazungumzo makusudio, mada yetu ya leo, mapokezi ya kwa kuandaa kwetu kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa hususan sisi wanawake kina mama. Kaifa nastaqbilu shahru Ramadhan, vipi tukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani? Vipi tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani? Je, tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kupiga na makumbo marikiti na miembe kuku kwenda kutafuta vyombo? Je, tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kupanda na kushuka juu ya majumba, kung'arisha lipi haliko, nini kipya, nini tuweke wapi, tufanye vipi? Hayo tukiyafanya hayana ubaya ikiwa twafanya kwa nafasi za ruhusu, yasiingie tukaingia katika madeni, tukaingia katika kujitia katika hali nzito za kukosekana maelewano ndani ya majumba au furaha au amani, yote kwa sababu wataka kufanya maandalizi ya Ramadhani. Itakuwa haifai, maandalizi hayo unayemwandalia hatoridhika. Kwa hiyo ama maudhu al-yawm, maudhu yangu leo ni tuzungumzie sisi namna gani tutaukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kaifa nastaqbilu shahru Ramadhan, vipi tutaukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutaupokea kwa njia gani? Mimi nitakaposema ni hapa, kila mgeni ajaye huandaliwa na daraja yake. Bila shaka ndivyo hali zilivyo kama sisi wanawake kina mama ndani ya majumba yetu yote. Mgeni huandaliwa kutokamana na daraja yake. Mgeni huyu ni mgeni sampuli gani? Hali ilivyo ndio hivyo. Sasa kabla Ya kupata tabu. Kaifa nastakbilu shahr Ramadhani, vipi tutaukabili, vipi tutapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutaukabili namna gani? Tupokee kivipi? Je, Ramadhani ni nani? Ni mwezi gani? Una jambo gani? Una ishu gani? Maana tuna ile lugha ya ishu gani iliyoko ndani ya Ramadhani. Hunu mwezi tuutambueni kwanza. Akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhlu Ramadhan, fadhlu Ramadhani, fadhlu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ka fadhlillahi ala khalqihi, ni kama fadhila ya Allah kwa viumbe vyake. Allahu akbar. Mtume amelinganisha kwamba kama alivyo Allah ni mbora kwetu sisi, basi mwezi mtukufu ni mwezi bora zaidi. Kama Allah alivyo bora, basi na mwezi mtukufu umeboreshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tutafute ule ubora. Kwa nini umeboresha mwezi kama hunu? Tupokee tukitambua mgeni huyu anayekuja, kwa sababu anakuja Ramadhani. Shekhe Ramadhani atakuja, atakwenda. Mimi na wewe hatujui kama tutapata nyingine. Na hivi tuko ndani ya hizi siku tutazungumzia kwamba Ramadhani yanukia. Tuko katika mifungo, tuelekea kuikabili Ramadhani. Hatuna hakika hata leo kama tutaimaliza. Subhanallah. Lakini Ramadhani ataingia hata nikiwa kaburini. Ramadhani atapokelewa na atakaokuwa hai. Hizi nyoyo ndo zinazostahiki kuandaliwa katika mfungo kupokea Ramadhani. Hilo ndo jawabu langu. Na nyoyo tu zinastahiki kuandaliwa kivipi? Kwa kutambua nyoyo zetu ziangalie. Sisi tunaangalia kwa utazamaji wa macho. Chombo gani kimevunjika, glasi gani ilipotea, sufuria gani niliazimwa haikurudi, pazia gani imekatika ama imechakaa, pale rangi imefubaa. Tunaangalia kwa macho mawili. Ramadhani tunatakikana tujiandae kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuangalie anayekuja kwa macho ya nyoyo zetu, kwa sababu leo tukufu unaokuja nayo. Akisema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas, enyi watu, taqullaha, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Kisha mwogopa Mwenyezi Mungu, hizi nafsi ziangalie. Kwa hiyo kwa maandalizi ya mkupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuzipeni nafsi zetu macho ya kwamba ziangalie nini tatanguliza la kesho. Ameanza Mwenyezi Mungu kutuambia taqullaha, muogopeni. Na huu mwezi Mtume ashatuambia ubora wake kama ubora wa Allah kwa waja wake. Kwa hiyo ile takwa aliyoitaja Mwenyezi Mungu tumuogope, na nafsi ziangalie zimetanguliza nini kwa kesho, na ndo hapo ziangalie huu mwezi, huyu Ramadhani ana lipi la kutusaidia kesho. Analokuja nalo ni jambo ambalo kwamba kufaradhishwa kwa moja ya nguzo za Uislamu. Moja ya nguzo za Uislamu imefaradhishwa ndani ya mgeni, ndani ya mwezi wa huyu mgeni Sheikh Ramadhani, akitangaza na kuweka wazi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu ambacho kwamba la raiba fi, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahumma ij'alna minal muttaqina ya Rabb. Enyi mlioamini, nimewafaradhishieni nyinyi saumu kama nilivyowafaradhisha waliokuja kabla yenu, ili mupate kuwa na uchaji Mungu. Makusudio huyu mgeni kwamba kutujilia sisi, lau Mwenyezi Mungu atatuweka balighna Ramadhani, ya Allah tufikishe ndani ya Ramadhani. Nafsi zinastahi, tunatamani, tunalia kwa kuingojea Ramadhani. Ya Rabu tufikishe tukiwa na afya na siha na kwenda mbio katika kheri. Le kufanya ni kwamba uchaji Mungu ndo uwe unatakikaniwa, na Allah shatwambia nafsi ziangalie, enyi waja, enyi watu, taqullaha, muogopeni yeye, waltanzur nafsu, na nafsi iangalie, ma qaddamat lighad, imetanguliza nini la kesho. Kwa hiyo kwa kuwa tuangalie tumetanguliza nini la kesho, hii ni aya kwa kwamba tuwe na maandalizi mema na kuangalia imetanguliza nini la kesho. Mgeni huyu makusudio yake swaumu. Swaumu ni moja katika nguzo za Uislamu.
Bunya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, iqamu salah, itau zaka, saumu ramadhana wa hajju albayt lilmustati'. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwenda kwa hiji. Nguzo ya nne kufunga imefaradhishwa, lengo lake la'allakum tattaqun, ili tupate uchaji Mungu. Kwa hiyo mimi sina budi ndani ya Shaabani hizi masiku kwamba mimi maandalizi kuipokea Ramadhani, moyo wangu ni ujaze uchaji Mungu. Ikiwa wewe unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, utaogopa kusimamishwa kesho mbele ya Allah, kuhukumiwa yaumal hasarata wan nadama, siku ya hasara na majuto. Mungu asitupe hasara wala asitujalie majuto, atujalie minal faizin. Hutofanya la haramu. La haramu ni lipi? Hutokwenda kwenye makesha ya haramu, kwenye mujtamaa wa haramu, mkusanyiko wenye mambo ya haramu, watu kule wanakutana, wengine wazinzi si wa halali wanakutana kule, kisa wanavunja jungu, wanaiaga Ramadhani. Hatutoweza kuonana, wajua Ramadhani hiyo. Na kwa nini mlikuwa mkionana miezi mingine? Muogopeni Allah, msimwogope Ramadhani. Ndio ya ayyuhalladhina amanu taqullah, ya ayuhan nasu taqullaha. Ukiwa wewe maandalizi yako yataka kuyafanya ndani ya Ramadhani, wataka kujua uandae vipi, basi hakika jenga uchaji Mungu, ndo utaacha jambo kwa ajili ya Allah, lakini si kwa ajili ya Ramadhani. Hutoweza kumwambia kimada wako, hutoweza kumwambia boyfriend wako, wala yule uliomweka standby kule kwamba Ramadhani yaja, itabidi tuwe mbalimbali, itabidi tusiwasiliane, itabidi tusionane, au labda usiku usiku tu. Kwa hiyo tupange mfungo mzuri tupate kuagana. Haramu. Hamumwogopi Allah nyinyi, mnaiogopa Ramadhani. Lakini kama maandalizi unayoyataka, moyo wako uepuke kila la haramu. Kwa nini? Kwa kuogopa kesho kusimamishwa mbele ya Allah. Hutokwenda kwenye njia za haramu. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allahumma ij'alna minhu ya Rab. Tupate mashukio ya pepo. Maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe na hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu kama zile nafsi tuziepushe na matamanio ya haramu, kwa sababu sasa hivi fikra za wengi katika Waislamu ni wana mipangilio ya mifungo ya haramu. Utaona maharusi yamekithiri ndani ya masiku kama haya. Wajua harusi za mwisho mwisho za haramu, za mwisho mwisho za mfungo. Kwa hiyo zile harusi za mwisho mwisho za mfungo zina sherehe nzito nzito, kufanywe mambo kila mazito. Yule mwenye harusi ni bibi wa Kiislamu, ni bwana wa Kiislamu, mama anayetarajiwa katika mujtama wa Uislamu, mama anayetegemewa au baba anayetegemewa, anakubali kusimamia vinywaji vyenu juu yangu, tafuneni, mwenye kunywa, mwenye kutafuna juu yangu, leo sherehe ya mwanangu, mfungo huno, vinawekwa vale. Watu wana dhambi, anasimamia vinywaji, matembo, mogoka, nini na nini, mpaka ubani. Msijali, nataka mufurahie harusi ya mwanangu. Kesha ile inakuwa inapita haramu ya uzinifu, haramu ya ulevi, haramu ya kila sampuli, ati tunafanya ni mfungo. Unajua harusi mwanangu naipangilia hivi, mfungo kabisa, unafunga dhambi kisha unaingia katika mapokezi kupokea Ramadhani. Haijakuwa namna hiyo, haijakuwa maandalizi, unamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hebu moyo wako, Mwenyezi Mungu atupe nyoyo zilizotakasika, tuwe na maandalizi ya Ramadhani kwa furaha ya kuwa ni mwezi wa kheri, baada ya kwamba una ibada iliyofaradhishwa ambao ni moja katika nguzo za Uislamu, ni kwamba kuna kheri, kuna neema ambayo leo tunaongoka Waislamu kupitia katika kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hichi kitabu kimeteremshwa ndani ya Ramadhani. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Ndani ya Ramadhani kuna Lailatul Barra, Lailatul Qadri, ambayo kwamba inna anzalnahu fi lailatul qadri, tumeteremsha Ramadhani katika Lailatul Qadri.
Lailatul Qadr, wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Ndiyo mwezi huu wa Ramadhani una mambo mawili mazito, as-siyam wal Qur'ani. Rasul alayhi salatu wassalam, sisi tukitaka maandalizi ya Ramadhani tuangalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, as-siyamu wal Qur'ani yashfi'ani lil'abdi yawm al-qiyama, saum na Qur'ani zitamshufaia mja siku ya Kiyama. Saumu ambayo ndio ibada ilifaradhishwa ndani yake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Saumu hini asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama itamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, itakuombea shafaa kwa Mwenyezi Mungu. Asema ya Rabbi mana'tuhu tu'am washarab washahawat, nimemzuia mimi akaacha kula kwake, kunywa kwake, akaacha halali yake, shahawa zake halali akawacha kwa ajili ya kwamba amefunga. As-sawmu wal imsaku anil mufattirat, saumu ni kujizuia na mambo yenye kufunguza. Maandalizi yako ifanye kwanza, hebu isome saumu uielewe, kujizuia na mambo yenye kufunguza. Al-aklu washurbu waljimaa walnamim walghamus wanadharu bishahawa, mambo yenye kufunguza matano: kula, kunywa, kunama, viapo vya urongo, kuangalia kwa matamanio. Haya yote uingie katika imsaku, ujizuie nayo. Yawe ndo maandalizi yako, ufahamu ni nini nikifanye. Kesho ile saumu itamwambia Mwenyezi Mungu, nimemzuia huyu ameacha vya halali kwa ajili ya kufunga, basi fashafahu fiya, mshufaie yeye kwangu mimi. Inakutakia shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika alqurani kitabullah, tamwambia Mwenyezi Mungu, Qur'an tamwambia Mwenyezi Mungu, manatuhu naum, nimemzuia huyu akaacha kulala mchana na usiku, yuwaisoma Qur'ani ana al-lailu atrafa an-nahar. Ya Rabbi tujalie na sisi, ya Rabbi tuwezeshe tukisome kitabu hichi, tuzunguke nacho kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi tunazunguka na simu zetu, hata chooni tukilala chini, ziko chini ya mto, hata tukaambiwa ni hatari, lakini kitu cha kwanza tukiamka hatuna alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana ilayhi nushur. Mtu anaangalia simu yake, imeingia message gani, kunkuja message gani. Kitu cha mwisho ambacho tunachokitaja hakuna bismika allahumma amutu ahya. Utakuta watu wako na simu, hata mke na mume, huyu ana simu yake, huyu ana simu yake, basi mpaka usingizi upitiwe, na leo wameamua basi. Lakini bila hivyo watu wanaagana na wanaagana alioko mbali kwenye simu, alioko pale watu hawako. Maisha yalivyokuwa yametufikisha pabaya, wakati mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hichi kitabu kesho katushufaie, ndicho tuzunguke nacho. Leo wachache wanaotembea na Qur'ani ndani ya mifuko yao, bali simu haiwezi kasahaulika ndani ya nyumba. Kwa nini Mtume aseme duru ma kitaballahi haithu ma dara, tuzungukeni na kitabu cha Mwenyezi Mungu popote mnapozunguka, ili ukipata faraha fungua kitabu usome, kwa sababu maisha yako yote yako katika Qur'ani. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakatoka kumwendea na Aisha kipenzi chake Humara mwenye akimuita, wakaenda na Aisha, wakaenda kumuuliza vipi alikuwa, kaifa kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie. Na Aisha akaambia kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni Qur'ani. Leo wako wapi wenye tabia za Qur'ani? Ya Rabbi tuongoze, kama twakosea tusamehe, tulekeze. Bilqur'ani hidina ya rabbal alamin. Ndio nia tuzisafishe, tuombeni ndani ya mwezi wa Ramadhani ulioteremsha Qur'ani, tuongoke kwa Qur'ani. Ndugu zangu, maandalizi ya kupokea Ramadhani, ondoa katika fikra yako ya mifungo ya haramu, ingia katika maandalizi ya kujiandaa na ya halali ya kutetea kesho. Qur'ani itamwambia Allah, nimemzuia kulala, fashafahu fiya, mshufaie kwangu mimi. Furaha iliyoje ikiwa wewe utajiandaa katika kheri ndani ya Ramadhani, kukusanya, kukutana kwa jamaa, kukutana kwa rafiki, kukutana kwa ndugu kwa pamoja si haramu. Aljamaatu rahma walfarqatu adhab wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Watu kukusanyika kuwa pamoja ni rehma, kufarikiana ni adhabu. Na Mwenyezi Mungu anatuhusia tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala tusifarikiane. Hatujakataza watu kuwa na mujtamaa, watu kuwa na kukusanyika wakisema ni mfungo, lakini ni yapi mnaoyafanya? Iwe ni ijtimau ala alkhair. Alhamdulillah, sasa ni neema, ijtimaati zimealikiwa kathir. Kwa nini huendi kwenye maijtimaa? Alhamdulillah, neema. Wanazuoni wengi wenye madaris hafla zao wanaziandaa ndani ya Shaabani ili kuepusha watu na mambo ya haramu. Nenda kwenye hafla na familia yako, kusudie kwamba ndo mfungo kule, mtamsikia Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam akitajwa, mtaona mambo ya mapokezi mazuri. Haya macho yatakuwa na nyoyo zitakuwa na furaha yenye kustahiki. Rasul alayhi salatu wassalam anasema bishara njema kwa ummati Muhammad kwamba man faraha bidukhuli Ramadhan harama Allahu jasadahu ala niran. Maudhui yangu kwamba mapokeza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tuwe na furaha. Yoyote atakayefurahika kwa kuingia kwa Ramadhani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atauharamisha mwili wake kutokamana na moto. Allahumma jalna minhu ya Rabb. Kwa nini unakosa furaha? Kwa sababu umgonjwa ushapiga mahesabu hapa, Ramadhani hiyo ngoja niende kwa daktari, kamwambia hii alsa, hasa hii alsa yangu siku hizi nitaweza kweli kufunga mimi? Mama wewe naona hutoweza wewe. Mimi daktari ananiambia nikitaka kufa mimi mfunge Ramadhani. Alsa inavyonisumbua mimi, hii pressure naambiwa sifunge maana yake sukari nikikaa njaa nitaumia. Kumbe hujamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia sumu tasihu, hii saumu ndiyo dawa ya alsa yako, ya pressure, ya sukari, ya kuutuliza moyo wako. Utulize kwa saumu, kwa sababu ukifunga wewe utaisoma Qur'ani, na ndo dawa na ndo pozo. Nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifau wa rahma, tumeteremsha katika Qur'ani kuna ayati ambazo ni shifa na ni pozo. Leo mati Muhammad Qur'ani wameigura. Kwa nini tuwe na kwa nini tutakuwa na kuifurahikia Ramadhani? Hatuwezi. Ndio pale tutakuwa sisi ni wenye kutafuta visababu, nyoyo zishaanza kushtuka, yo Ramadhani hiyo sijui itakuwaje Ramadhani hii. Mimi nenda kwa daktari wangu kabisa, moyo wako ushashtuka. Lakini ikiwa moyo wako umeelekea kwa Mwenyezi Mungu, umefurahi kwamba dawa miezi mengine ni ngumu kufunga peke yangu, lakini dawa mimi hii ni sukari yangu, hii presha yangu, hii ni alsa yangu, huyu moyo wangu, wacha niingie katika pozo kubwa, kwa sababu hakuna kama ibada ya saumu, kwa sababu ndiyo yenye kutengeneza mwili wako. Funga sumu tasihu, funga utapata siha. Hii ni ibada, ni ya ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala alifaradhisha hii ni ibada ili moyo utengee, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba nafsi alitia katika mtihani, na kinachokufanya unaacha kufunga kwa kusingizia maradhi, kwa kusingizia shida, hali yangu imekuwa ni ngumu, nifunge iftari hiyo naitoa wapi? Nyinyi mfanya machezo nyinyi. Nifunge, watu wenzangu wampika maprobosho, wampika nini, mimi nafuturisha nini wanangu? Mimi naona Ramadhani sitofunga, sijui naanzia wapi mimi, hali ni ngumu, nitafunga sina hata juisi, nitafunga mimi sijijui, sijitambui, kula wenyewe kwa tabu, kukubambanya. Mimi naona Ramadhani hii ni Mungu atanisamea, labda kama Mungu ataleta rehema zake. Hebu funga uone mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Furahia kwa nia, alafu uone Mwenyezi Mungu yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allahu latifun biibadihi. Mwenyezi Mungu ni mpole, ni mrahimu kwa waja wake, ana lutf, anamruzuku waja wake bighairi hisab. Alipoona nafsi ni kitu cha hatari kitapoteza mwanadamu, Mwenyezi Mungu akaitia katika mtihani, akaitia katika adhabu ya kuitia ndani ya moto kwa mwaka mzima. Alipoitoa akaiuliza nafsi, ya nafsi man ana wa man anta, wewe ni nani na mimi ni nani? Nafsi kamwambia Mwenyezi Mungu ana ana wa anta anta. Akaitoa akaitia katika baridi, wewe ni nani na mimi ni nani? Ana ana wa anta anta. Akaitoa akainyima kula na kunywa kwa kipindi kile kile cha mwaka, nafsi ikanyenyekea. Maandalizi mapokezi ya Ramadhani, nafsi zetu tuzishikeni. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, Nafsi kataze na matamanio, kwa sababu ilipotoka, ilipokuwa na njaa hii ni nafsi. Allah alipoiuliza ya nafsi man ana wa man anta, nafsi kanyenyekea na kumwambia ana abdi, ana anta rabbi wa ana abduka, wewe ni Mola wangu na mimi ni mja wako. Sallu ala nabi. Lengo la swaumu ni takwa, na maandalizi yako yafanye yajue lengo la swaumu ni nini. Furahia kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah atafurahika na wewe, utaona miujiza kwa neema, kwa sababu ni shahrul baraka, shahrul rahma, shahrul maghfira, shahrul karama. Utaona ukarimu wa Mwenyezi Mungu, utapata riski kwa njia kuitarajia, kwa sababu watu wanakuwa na hali za nyoyo zimelainika. Akifunga ule tajiri anayepata hisia za njaa, yule maskini ambaye anakaa mwaka mzima na njaa, ndio aftari zinazunguka, yule anatoa aftari kule, yule anapeleka huku, yule anatoa anafuturisha watu vya kupikwa, yule anafuturisha watu vipibicho akapika wenyewe, yule anazungusha bahasha, yule anazungusha M-Pesa. Watu wanapata riziki zao ndani ya Ramadhani kwa sababu ya kheri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usafishe moyo wako uone kheri zake. Funga kwa imani. Maandalizi yako yawe ya kusafisha moyo, si kushtuka itakuwaje na mimi nina shida, itakuwaje na mimi nina dhiki. Angalia, tuambiwa idha halla hilalu Ramadhan, inapokuwa kuandama ule mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ule tumejitoa, tumekwenda lighthouse tuangoja mwezi, tumekwenda makoteji huko, tumekaa majuu tuangoja mwezi uandame ili tuvunje jungu, tuteze madisko ya mwisho mwisho, tuteze mabongo, tuteze magoma, tumarusha roho ili tunafanya mfungo. Wafungiaje ndani ya Ramadhani? Wampokeaje mgeni kwa uovu? Idha halla hilalu Ramadhan, unapoandama ule mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi swaha dik, swaha hupiga kelele la arshi wal kursi wa madunahum, hupiga kelele arshi, kursi na vile uko chini yake, hupiga kelele nini mbingu hizo arshi, hupiga kelele wanyama na dudu walioko baharini, walioko wanyama ndege juu ya miti, samaki walioko ndani ya bahari, wadudu walioko chini ya ardhi, vote vinapiga kelele viki kwa ajili ya nini? Tuba li ummati Muhammad. Pongezi, pongezi kwa ummati Muhammad. Umeandama Ramadhani, kila leo hai katika ummati Muhammad tuampa pongezi. Kwa sababu nini? Bima inda Allahi lahum min alkarama, kwa aliyoyapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na utukufu. Huu mwezi una utukufu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amewajalia mwezi huu, hasa ule usiku wa kwanza wa Ramadhani, Lailatul Rahma. Ndugu yangu, chunga usiwe katika maasi, kwa sababu Lailatul Rahma ni usiku ambao Mwenyezi Mungu ameshuka na yuwashuka akinadi, man dha alladhi yuhibbuna fanuhibbuhu, man dha alladhi yatlubuna fanatlubuhu, man dha alladhi yastaghfiruna fanaghfir lahu. Nani anatutaka tumtake, anatupenda tumpende, anataka msamaha tumsamehe, nani anataka ukaribu tumkurubishe. Wewe ndio uko katika goma, wewe ndio uko katika zina, waagana na mpenzi wako. Waliyadhu billah, yasiwe mapokezi ya Ramadhani, tutahasirika, tutahasirika ummati Muhammad, waliyadhu billah. Sababu Mtume alikuwa amekaa siku moja na masahaba zake, akaonekana apanda vidaraja vitatu. Kupanda kwake vidaraja vitatu akawaitikia amin amin amin. Kaulizwa na masahaba, wana hamu katika mambo ya dini ya kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona umeitikia amini mara tatu? Fama hikmatuhu, ni ipi hikma yake? Asema kwanza Jibril amenijilia akaniambia, yote katika umati wako ambaye atasikia umetajwa asikuswalie, basi amewekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, hatopata hata kusikia harufu ya pepo. Aishakunda pua yake huyu. Jibril aliposema hivyo, Mtume akaitikia amin, kwa sababu albakhil man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Mtume asema bakhili ambaye nitatajwa siniswalie, sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Cha pili asema alinjilia Jibril akanambia, yoyote katika umati wako ambaye atakuwa na wazazi wawili wamemzaa wamemlea mpaka akamfikisha alipomfikisha, hawa wazazi wakaja wakafa na yeye hakuwatendea wema isipokuwa ni uovu, basi huyu amewekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, ni aqul walidaini. Mtume akaitikia amin, kwa sababu wewe mwenyewe huwezi kufikiria. Mwenyezi Mungu asema wawasaina al-insanu biwalidayhi ihsanan hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin.
Allah Subhanahu wa Ta'ala asema amehusia mwanadamu kwa wazazi wawili kutendea wema. Amekubeba mamako tabu juu ya tabu, leo wewe mamako ndo mpinzani wako na mpiga vita vikubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Amepitisha hukumu asiabudiwe isipokuwa yeye na wazazi wawili watendewe mema. Leo wewe ndo aqul walidaini, unafanya uovu na huku wakabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya tatu wasema Jibril ameingilia akanambia, yoyote katika umati wako ambaye Ramadhani itaingia mpaka itoke yeye hakusamehewa dhambi lake, basi amekuwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, hatosikia hata harufu ya pepo, aliyadhu billah. Kwa sababu wewe ndani ya Ramadhani, wewe uliipokea Ramadhani ukiwa katika maasiya. Je, huu moyo uliopokea Ramadhani katika maasiya utaweza kutakasika na kufanya kheri ndani ya Ramadhani? Ndio pale utafuta visababu. Na akifunga mchana anafunga wale ambao kwamba rubba swaimun wa qaimun ma lahu min siyami illa aljuu wal atash wal iyadhu billah. Mtume asema huenda wengine wakafunga na akasimama usiku kwa kuwa amefuatana na wenzake kwenye tarawih, lakini hana isipokuwa kushinda njaa na kiu, kwa sababu hakujiandaa katika mapokezi mazuri kusafisha moyo wake ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya malaika na nini kupiga kelele na kupongeza umati Muhammad ukiandama mwezi wa Ramadhani, basi huamrisha malaika wote na kuwaambia ij'alu salatukum wa tasbihahum li ummati Muhammad, jalieni swala zenu tasbihi zenu kwa utukufu hunu mliouona kwamba wampata kirama umati Muhammad, zijalie zote muzikusudie nia zifikie thawabu zipatie ummati Muhammad. Ya Rabbi, tujalie katika hao. Ramadhani tuingie tukiwa katika hali ya kwamba uturidhie, ututoe katika maasiya, kila la haramu tuepushe nalo, nafsi zitakase, nafsi zisafishe, tuweke katika hali ya kuridhika. Mapokezi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu yangu, ni wewe mwenyewe kunuilia na kukusudia na kuangalia, kwa sababu Allah haswa kwenye ule usiku wa kwanza Lailatul Rahma, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zile ayati za kuelezea kuhusu Ramadhani anamalizia na kukujulisha kwamba hunu ni mwezi adhimu kwa njia ya kuwa yeye anakukurubia kingoja kusikia ombi lako. Wewe ulikuwa na matatizo, leo tafuta mwalimu huyo kuzungue, yule akuombee, yule unamtafuta rafiki akufariji, yule akushauri, yule akunasihi. Unababaika na shida zako na dhiki zako na balaa zako na matatizo na maradhi na hali ngumu na hivi na hivi, unakuwa katika babaiko. Leo binadamu jazua, patikana na shari na babaika, patikana na khairi manua, anaizuia ile khairi, hataki mtu ajua khairi ile, shari anababaika, kila mmoja anamweleza shari yake. Huu ni mwanadamu. Basi usipate tabu, lau Allah atakufikisha ndani ya Ramadhani, hebu mkimbilie Mwenyezi Mungu, kwa sababu anashuka alimtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu, najibu dua ya atakayeniomba pindi anaponiomba, basi niombeni muniamini nami nitawapa. Anataka kuombwa Allah ndo atupe. Nabii Musa alayhi salam katika mwezi wa Rajabu, Mtume alipokwenda Isra na Miraji alionekana akilia baada ya kupitiwa na Mtume, ashamkaribisha marhaban bil akhi Saleh wan nabiyu Saleh fa ni'mal akhi wa ni'mal akhi wa ni'mal maji'u jaa. Karibu ndugu mzuri, mtume mzuri, neema ya ndugu, neema mwenye kuja akaja. Mtume akapita akaambia haya. Akipita akaonekana alia, mbona walia ya Musa? Asema nalia namuonea wivu, kama ingelikuwa ametukuzwa yeye peke yake hata nisingeona vibaya, yeye na umati wake. Huyu ni mdogo, huyu umati wake wametumizwa wa mwisho, huyu umati wake dhaifu, wangu mmejipandikizi. Na ajabu ni kwamba Bani Israeli waniona mimi ndio mtukufu katika wanadamu, lakini hawajui sharafu ya huyu. Mimi nalia natamani ingelikuwa katika umati Muhammad, hata hii daraja ya utume nisingelipewa. Namna tulivyo na fadhila sisi ummati Muhammad tulivyofadhilishwa. Sasa siku moja Nabii Musa huyo alolia alipomwona mtume, basi siku hiyo Siku nyingine alikuja kaa akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ajua ni kalimullah, azungumza na Mwenyezi Mungu. Akaona daraja na daraja kubwa, akamwambia Mwenyezi Mungu, amekwenda zake katika Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa fi Turi Saina. Mtume alipopita katika safari ya Isra na Miraji, aliambiwa inzil fasalli hahuna, shuka uswali hapa. Akashuka akiswali, akatadiri aina salaita ya Muhammad, wajua umeswali wapi Muhammad? Kala la, sema sijui. Akaambiwa salaita bi Turi Saina, umeswali Turi Saina haithu kallama Allahu Musa. Turi Saina ni mahali Mwenyezi Mungu akizungumza na Nabii Allah Musa. Sasa amekwenda katika Turi Saina, Nabii Allah Musa azungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiza kwa makini ndugu yangu, ndio uwe na mapokezi mazuri ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika Turi Saina amwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilahi hal akramta ahadan mithla ma akramtani, Mola wangu, je kuna mtu ulimtukuza zaidi mfano ulivyonitukuza mimi? Haithu asma kalamuk, kwa namna kwamba mimi nasikia maneno yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Musa, idha kalamtuka baini wa bainaka 70,000 hijab, mimi ninapozungumza na wewe tambua hili, baina yangu na baina yako nimeweka hijabu 70,000. Nikamwambia, Mola wangu, je kuna ule mtukuza zaidi yangu mimi? Asema naam, ummati Muhammad fi Ramadhan, ndiyo wako ummati Muhammad katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ninapozungumza na wewe kuna hijabu 70,000, lakini ummati Muhammad fi Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huondoa hijabu zote hizo, nikashuka karibu yao. Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi hujibu dua ya mwenye kuniomba anaponiomba. Ndani ya Ramadhani nashuka haswa tangu ya Lailatu Rahma. Ndugu yangu, jiandae, Allah akishuka kupate katika hali ya kuridhika mpaka usiku ambao ni alhaya, usiku wa mwisho ndo watu huokolewa makundi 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 kwa makundi, shingo zao katika moto. Basi hakikisha na wewe uko katika hali ya Mwenyezi Mungu akupate ya kuridhia. Isiyo utafunga mchana, usiku unakesha na vipindi, unakesha na simu, unakwenda kwenye madhambi. Kusudie Ramadhani, nia yako, malengo ya kuzungumza ni vipi? Kaifa nastakbilu shahru Ramadhan, ni kwamba tujue mapokezi, maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nia zetu, tutengeneze nia zetu, tusafishe nyoyo zetu, tukubali na kuridhika kwa Mola wetu, tukusudie kuyapokea yaliyo mema, saumu na Qur'ani tuitilie nia na tuikusudie kwa imana wa ihtisaban, ili Mwenyezi Mungu atujalie tuyapate malengo, la'allakum tattaquna. Mimi naona maneno mazuri maqalla wa dalla, machache akafikisha ujumbe, na wahusieni na kuhusia nafsi yangu. Kina mama, ikiwa tutafanya maandalizi kufurahisha jamaa, familia, kufurahisha ndugu na marafiki, maandalizi yale tuchungeni, tusipeleke watoto wetu ama familia zetu ama rafiki ama ndugu katika sehemu za maasiya, kwenye madhambi, watoto wakawa ikawa tuipokea Ramadhani kwa kwenda kuona uchi za watu, tuipokea Ramadhani katika kusikiza masikizi ya manyimbo maovu na machafu, tuipokea Ramadhani katika sehemu zisizostahiki. Yatakuwa ni mambo yende kwenye kuleta ukorofi na makosa, kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na takosa radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wenye kuwa na maandalizi ya mapokezi yaliyo mema kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Allahumma ya azima sultan wa ya qadim al-ihsan wa ya da'im an-ni'am wa ya kathira al-judi wa ya wasi al-atai wa ya khafiya al-lutfi wa ya jamila sun'i wa ya haliman la ya'jal. Salli ya Rabbi ala sayyidina Muhammadin, salli ya Rabbi ala sayyidina Muhammadin, salli ya Rabbi ala sayyidina Muhammadin, wa radhani sahabati ajma'in, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wal afwa.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا، وقرابات لنا في ديننا.